Leo ni le.
Leo ni leo.
Hapa ndio mambo yote.
Ah, hiyo ni kweli.
Hapa ni mambo yote.
Mimi nakubali siku hiyo ingine mimi nilishindwa.
Si ulipata mingi siku ile, si ulipata mingi.
Enga.
Wache siku ile ingine.
Si ulipata. Handi, Handi.
Wapatia. Mambo namna gani bwana?
House lost.
Umeniita haraka sana bwana mpaka mimi nashangaa kwani kunaenda namna gani bwana?
House lost. You lost the gentleman here. Yeah.
Oh, huyu ni nani?
Gentleman.
Oh.
Yeah.
Jina yangu naitwa Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Oh, Nyangumi kiboko ya makofia.
Yeah.
Oh, habari yako?
Mzuri sana. Na wewe hakuna jina?
Mimi ni Alphonse Makacha Totimako ama Baby Face. So I come here and he's my colleague and he's coming to tell me what is going on.
What is on the eyes?
And I say,
And the eyes. Yeah.
Yes, I can see you can speak English like the whole of England.
Exactly.
And you go.
This time, mi naona mi huwezi
Hiyo si ni sawa?
Iko sawa.
kusendwa. This time,
We.
Kabisa.
vile mi nasikia nyinyi nasungumuza.
Exactly.
Mi naona vitu itakuwa rahisi.
Hiyo siwadanganyi, hiyo hata siwafichi.
One touch.
Siwezi angusha nini wangu mimi hata kwenda namna gani.
That is great. That is great.
So wapatia, wacha mimi nirudi ndio niangalie pia mambo inaenda namna gani.
Very fast, fast, fast.
Si ndio?
Fast.
Mimi ni faster, faster.
Fast.
First come, first serve.
Fast like fast serve. Fast come, fast serve.
Exactly. First serve.
Fast go, fast go.
First go.
I like that.
Sawa.
I really
Wapatia wewe uende.
Go.
like it.
Haya.
Go.
That is wonderful.
Wait.
Obadia.
Hiyo yote ilikuwa siku ile. Hiyo ilikuwa siku ile.
Shukran, shukran, shukran.
Hii.
Mimi namwambia wewe, hapana kuwa na wasiwasi. Maneno yote itakuwa vizuri.
Twende, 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 twende.
Mimi naona vile wewe unafanya hii maneno.
Alphonse Makokha Makacha
Yes, Your Honor.
na Obadia Mzae Kariuki.
Yes, Your Honor.
Sasa na wewe pia unaongea vile huyu anaongea.
Don't repeat the way I'm talking, okay?
Mheshimiwa.
Mnashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 7 mwezi uliopita mulipatikana mumeiba vyombo vitu vya ujenzi kutoka kwa duka la Bwana Ondiek. Na pia shtaka la pili, mnashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe hiyo 7 mwezi uliopita mwaka huu mulipatikana mkiwa na mali ya uwizi. Mmekubali mashtaka leo ama bado mtazidi kukataa? Mshtakiwa wa kwanza.
No, no, never.
Eh?
Never.
Wewe nakuona ni mzee, mbona una tabia kama za mtu haelewi nini anafanya?
Hapana, nasema no.
Na wewe mshtakiwa, we unakubali mashtaka ama bado unakataa?
Yeah? No, no, never. Nakataa mheshimiwa.
Lakini hii watu wawili na mimi naona nyinyi wazee, mbona hamjiheshimu?
Nakataa mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wamefika.
Ndio mheshimiwa, uko tayari?
Waite moja moja.
Shahidi wa kwanza kizimbani.
Imagine.
Heshimu koti. Wewe.
Halo.
Wewe, unajua hapa ni koti. Achana na hii.
Nani alise?
Bwana ni mteja bwana, ni mteja ananiita bwana.
Wacha kwanza hii wewe,
Wewe
Mteja bwana.
utatusumbua.
Mteja gani?
sasa na wewe unakuja na simu hapo tu.
Niko kazi bwana.
Heshimu koti kwanza alafu heshimu koti.
Kazi ni
Njoo hapa, heshimu koti hapa. Inama hivyo, sawa. Kule ndani.
Sasa analetea nani hasira hapa?
Lakini
Majina yako kamili?
Majina yangu kamili naitwa Frank Biko.
Frank Biko.
Frank Biko mwenyewe.
Wewe ni wa dini gani?
Mimi sindai kanisa.
Wewe uendage kanisa?
Mimi sindai kanisa.
Na
kwa hivyo huna dini.
Mimi sina dini.
Shaka, shaka, shaka sulu.
We.
Haya, mwapishe na mkono.
Shaka sulu.
wewe kaa kimya bwana. Ni nini bwana?
Ni sawa.
Rudia maneno nyuma yangu. Mimi Frank Biko.
Mimi Frank Biko Kayeye.
Kwa nini ukusema hiyo ingine?
Hiyo ingine.
Na sini zake hata wewe unakaa namna gani hata wewe?
We karani wa koti, mpeleke polepole.
Mimi
Frank Biko Kayeye.
Frank Biko Kayeye.
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli.
Na hapa ya kwamba maana utakayosema kwa hii koti ukweli, ukweli mtupu.
Ukweli mtupu. Asante sana. Welcome.
Asante sana.
Bwana Frank Biko Kayeye.
Yes sir.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mwana bodaboda.
Aha. Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo ilifanyika tarehe 7 mwezi uliopita.
Mimi nilipata mteja wangu ambaye aliniahidi kwanza ako na mizigo iko mahali kama naweza mchukulia.
Hii ni mara ya kwanza kumuona mali.
Si mara ya kwanza, amekuwa customer wangu.
Aha.
Sasa mimi nikamwambia juu niko kazi singekataa. Tukasema ni sawa tunaweza enda. Kufika aliniambia mzigo ndio hizi. Mizigo yenyewe ilikuwa simiti, misumari, hata unaona venye inarukia koti huku tukiinua misumari, simiti na tiles.
Sawa, endelea. Hiyo ni kazi.
Akaniambia kutoka hapo nipeleke kwa mzee Obadia.
Baadaye nini kilitokea?
Baadaye after kama siku mbili hivi nilikuja na maafisa wa polisi.
Kwa nini walikuwa wanataka nini?
Maafisa wa polisi waniambia kwamba ati mizigo nilikuwa nimebeba zilikuwa za wizi.
Baadaye nini kifanyika?
Ndio maana najipata hapa kotini.
Sasa wewe hapa ni wewe mwenyewe, wewe ni shahidi.
Mimi ni kama shahidi. Yes.
Huyu jamaa ambaye unaweza watambua hawa watu kwenye koti.
Mwenye kunituma na mwenye kupelekewa mizigo.
Mwenye kutuma ni mgani?
Mwenye kunituma ni huyu hapa.
Who?
Na yule kupeleka mzigo?
Nani?
Namjua kama marasta hivi.
Nani?
Tunamwitanga rasta huku kwa kijiji.
Huyu ni mwenye kutuma ama
Huyu mwenye kunituma huyu.
ndiye alikutuma huyu?
Yes.
Na huyo mwingine?
Huyu mwingine mwenye kupeleka kwa duka yake sasa.
Ulimpelekea?
Yes.
Na mheshimiwa ameweza kuwatambua? Hayo tu sasa.
Kwa hivyo huyu ndiye alikuja kukuambia nataka umbebee mizigo.
Huyu ndo alikujia.
Nani?
Hii ni customer yangu sana.
Wewe unajua kitu unaongea wewe?
Brian, wacha kuruka maneno bana.
Mshtakiwa wa kwanza una swali kwa shahidi?
Biko. Biko.
Sema nisikie ndugu.
Mimi ni simiti.
Sawa, wewe naona ulisoma swali inakaa namna gani?
Uliza maswali ambayo atakusaidia kwa hii kesi.
Kahe.
Uliza.
Mimi ni tairo.
Wewe sio Tito.
Mimi ni simiti.
Wewe sio Simiti.
Alafu unaniuliza nini wewe?
Wewe ni nini?
Uliza yako.
Kwenda.
Wewe mshtakiwa pili una swali?
Mnakuja kuniibia hapa hivi nikiona.
Na kuuliza una swali?
Niko na swali mheshimiwa.
Uliza.
Steve Biko.
Uliza.
Nakuuliza namna hivi.
Yes.
Between me and this young man, who sent you? Who sent you to
Sasa wewe ngoja, young man ni nani?
You alone.
this guy?
Huyu ni young.
Okay, between me and this old person, yeah?
No.
Who sent you?
You.
Yeah, what?
You alone.
You, me alone.
Yes.
And who did he give you the money to carry the cement and the whatever?
Anakuuliza kati yake na huyu nani alikupatia pesa za kubeba hiyo mizigo?
Uliza. Yeye mwenyewe.
Did I send you to drive
Wewe sikia, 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 sikia.
to the
Ngoja, wacha tudhe. Huyu amesema hasikii Kiingereza, ongea Kiswahili, lugha ya taifa.
Oh, ni mtu tu hivi hivi ni wapota pota.
Wewe ndio unajua.
Oh, sawa.
Wewe watu wa bodaboda sio tu.
Kwani unasikia bodaboda hawajasoma?
Watu wana matusi bana.
Sasa kama hujui Kizungu,
Matusi ya nini?
Kaa kimya wewe.
Ulinipea kazi.
if you don't know English, what are you for?
Singekataa kazi.
What are you for?
Wewe una maswali hapo?
Jibu swali.
Hiyo imenipita.
Which country do you come from?
Sorry?
What do you mean? Sorry, what? Wewe unabeba simiti, si ndio?
Ndio.
Uko na ujenzi unaenda kujenga.
Hapana.
Very good. Kwa nini unabeba simiti na hujui kule imetoka?
Ni kazi.
Kazi nani alikupea kazi?
Huwezi kataa.
Mimi na huyu nani alikupatia kazi?
Wewe.
Wewe, pale uko wewe.
Angalia huyu kijana, kwani umepakawa ndugu yangu?
Bwana hujapakawa bana.
No, I don't have any question from you because you don't know even English.
Nitoe ushahidi wa niko na simu. Niko na simu yenye mnipigia.
Wewe sikia. Unajua hapa ni kotini.
What? Yes.
Unangoja usikize maswali ujibu, sio kuleta maneno mengi hapa, unasikia?
Yes.
Sawa.
Yes. Na hiyo kielele peleka huko kwa potapota huko.
Wewe. Ondoka.
Si hapa.
Wewe usitukane watu wa bodaboda.
Ananiletea ujinga kwa nini?
Hata bodaboda ni kazi.
Tuheshimu watu wa bodaboda wewe.
Ati umemuita nani?
Eh?
Ndio kuna nje.
Steve Wonder, sijui ni Steve Wonder ama ndio Steve Biko.
Steve Wonder gani?
Mheshimiwa, kuna shahidi wa pili.
Mtuletee watu ambao watatuuliza maswali ya maana mheshimiwa.
Wewe ndio unatakiwa uulize maswali.
People should learn.
Learn what?
Wale wamesoma mheshimiwa.
Wewe umesoma mpaka wapi?
Hata kama nilipita nini kwa dirisha ya university, already nimesoma mheshimiwa. Yes.
Mimi Bangili Albert wako anaapa ya kwamba maneno ile mimi atasema ndani ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Bangili Albert wako.
Ndio mheshimiwa.
Kwa ufupi tu atueleze kile kilifanyika tarehe 7 mwezi uliopita kuhusiana na kesi ambayo tunakabiliana nayo leo hii.
Hiyo tarehe 7 wewe anataja ndio kuna Bwana Ondek alikuja kwetu akatuambia kwa site yake iko foreman, lakini hii foreman, yes, iko foreman lakini anaitisha, akiitisha simiti 60 40 ndo anatumika, akiitisha box ya tiles 40 20 ndo anatumika.
Yeye alikuwa anashtaki kwenyu.
Sasa alikuwa anashindwa hii ingine inaenda wapi?
Uchunguzi wenyu mlipata nini?
Tulipata hii foreman alikuwa anauza, alikuwa anashirikiana na mtu mwingine ambaye ako na hardware, anauzia hiyo mtu ya hardware, hiyo mtu ya hardware anauza.
Na mliweza kushika nani ama mliweza kufanya nini?
Tulishika hiyo foreman na mwenye hardware anaitwa Makoha na Obadia Kariuki.
Foreman ni nani hapa? Na mkaweza kuwafikisha sasa mahakamani leo hii.
Ndio mheshimiwa.
Asante mheshimiwa, kulingana tu.
Wewe mshtakiwa kwanza una swali?
Niko na swali.
Uliza.
DCI.
Mimi hapana DCI.
Sasa huu ni DCI.
Mimi alimesema mimi ni DCI.
Yeye amesema yeye ni afisa wa polisi.
Si mnaitako DCI?
Mimi hapana.
Wewe DCI, police.
And my friend, I will slap you.
Oh. Ate?
Please, I'm telling you, I will slap you.
Piga ngoma wewe.
Wewe, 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 wewe.
Wewe.
Go on.
Wewe ndio umeniletea hii shida yote.
Washtakiwa.
No, go on.
Muthigari. Nauliza wewe.
Okay.
Eh? Duka yangu kwani simiti na simiti, kuna simiti ya hii ama hii? Simiti si ni simiti.
Simiti ni simiti.
Hii simiti si ya wizi, hii simiti ni yangu na tailo ni yangu.
Rudi
Wewe hukuna kitu unajua. Ni pahali gani imeandikwa wizi hii simiti?
Mimi hakuna kitu najua. Wewe aliuziwa vitu mtu ameiba.
Ati ameiba.
Ukinunua vitu ya wizi, wewe ni mwizi.
Are you serious?
Very serious.
Go ahead.
Ala. Wewe mshtakiwa una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Madam, between me and this guy who did brought those cement and this nini tiles,
Ndio. Where?
I'm talking brought it to the site.
We, sikia mzee.
To the site.
Lugha ikiwa nzito, ongea ile lugha unafahamu.
Hey.
Uliza tu na Kiswahili, tutaelewa.
Kweli. Madam, nakuuliza namna hivi.
Ndio.
Wewe ulikwako wakati cement na tiles zilikuwa zinaletwa?
Hapana, mimi sikukuwa.
Huko kwa. Wewe unajenga nyumba yoyote?
Kwa saa hii hapana.
Hapana, very good. Kuna mahali wewe umetoa hata misumari ama nyundo, nyumba sitengenezwe?
Sasa
Hapana, si ndio? Walk out. Please, enda tu tafadhali.
Sasa
Aende.
mzee, hiyo chain iko kwa shingo ni kilo ngapi?
This is pure gold.
Ngumu, ngumu.
Value.
Haujaulizwa.
Mzee, hujawacha kuvaa mabati, lakini
Alafu
Tuendelee na kesi.
Hiyo is Gideon Ondek Nyokakwota.
ndio
Wewe ni wa dini gani?
mimi ni Mkristo.
Mimi Gideon Ondek Nyokakwota naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Mimi Ondieki Nyukakwota na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli. Ukweli mtupu. Asante sana Gideon.
Asante sana Gideon.
Tumemaliza bwana.
Oh, tusamaliza. Okay.
Bwana Ondiek Nyukakwota, aeleze unafanya kazi gani?
Yes, Ondieki Nyukakwota ndio iko hapa. Mimi ni mwanabiashara.
Unaishi wapi?
Kuishi hiyo inategemea. Niko na boma kama nne. La actually four, niko moja iko Karen, ingine iko Kileleshwa. Ndio.
Mambo ya utajiri yako ya bibi zako si hatutaki kujua.
Thank you. No, lakini hiyo ni ukweli. I contribute 75% of Kenya GDP.
Hatutaki.
Who doesn't know?
Nini kilifanyika tarehe 7 mwezi uliopita?
Tell. Oh, nitaelezea kijana yangu. Unajua ninafanya kitu inaitwa kusaidia kujenga affordable housing. Na nimejenga estates kadhaa. Niko na foreman anaitwa Makwa. Nepotism is not good. Unaajiri mtu kazi sababu mko na uhusiano. Hii jamaa nimeoa dada yake.
So wewe una uhusiano na Makoa? Endelea. Endelea, endelea.
Si Pamela ni dada ya hii.
Endelea, endelea tafadhali.
Sasa kumbe nilikuwa nafikiria nimeweka mtu yangu hapo, mtu ya familia hati hataiba. Wacha nikwambie, Makwa ameiba simiti, ameiba tiles, mpaka quantity surveyor ile alikuwa amenipatia, ananiambia hii ndio itamaliza hii nyumba. Hiyo simiti imeenda hapa na bafu, nikashindwa kwani simiti inaenda wapi? Ndio nikaanza kufanya uchunguzi.
Ukagundua nini kwa uchunguzi wako?
Niligundua kwamba Makwa ndio amekuwa akiiba.
Ulipogundua nini ulifanya ama ulichukua hatua gani?
Nilipogundua, I reported to the wife. My wife now. Hii bibi yangu ya hapa ya kile.
Badala uende polisi una rekodi.
Na lazima ningemwambia ndio nikisikiza ndugu yake tu tumeelewana.
Badala polisi.
So we agreed tupeleke yeye mbele.
Uchunguzi wa wale polisi waliweza kupata nini kuwa?
Ndio walipata kwamba Makwa ni mwizi, na hata ikapatikana ingine, kumbe kuna mtu ya bodaboda ule alikuwa anatumiwa na Makwa. Anaiba kutoka kwangu, and then huyu jamaa unaona pande hii na ni mtu mzima, hata unashangaa yeye ndio sasa analetewa, alafu na yeye anaenda kuuzia watu wengine.
Sawa sawa. Unaweza kuweza kutambua hawa watu ambao unaongea kuhusu?
Hii ndio sasa, hii ndio Makwa.
Semeji yangu na huyu mwingine ndio alikuwa anapelekewa.
Na hizo vitu ambazo umesema kuwa zimekuwa zikiibiwa, unaweza tambua yoyote kwenye koti?
Ndio. Ndio. Hii ni baadhi ya ile vitu imeibiwa kwangu.
Hii hapa, hii tile hapa, msimiti.
Si hata umeona lori mzima ile? Hiyo tiles na simiti imekuwa ikiibiwa.
Mshtakiwa kwanza una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Ndio.
Bwana Ondiek, kati yangu na wewe ni nani tajiri?
Yes. Mimi ndio tajiri. You know, you cannot compare we uko na nini.
Merchant, ama merchant. Niko na vitu nini wholesale ya masimiti, matiles.
Macha iligunduliwa kwamba mali ile yote uko nayo hapo ni ya wizi. Na nilisikia unaitwa bandia Kariuki. Kumbe wewe ni mtu bandia, biashara yako ni bandia, kila kitu yako ni bandia.
Shut up.
Wewe mshtakiwa uko na swali?
Niko na swali.
Uliza.
Yaani umesema Pamela ndiye alikuja kukuambia, yaani tata yangu alikuja kukuambia unishikishe, si ndio?
No, tulipofanya uchunguzi ikapatikana wewe ndio ufanya hiyo kazi ya kuiba material.
How comes hata kama ni wewe ndugu yako anaweza kakushikisha kweli?
Yes. Anaweza kukusikiza kama umeiba.
Wacha kuuma ulimi, sema tu direct.
Na atakupeleka polisi.
Between you and this guy, kwa sababu huyu ndio tajiri anajulikana hapo, ni nani aliipia mwingine simiti yake na nini na tiles zake?
Yes.
Sema ukweli.
Yule aliyeiba ni wewe Makokha.
Yes. Kwa nini mmevaa jacket?
Na ukiiba,
Ngoja, shut up young boy.
Wewe.
Kwa nini mmevaa jacket zinaenda kuwa nini? Hii ni expensive na hii is very cheap. Why?
ukiangalia this is real leather, hiyo yake weather.
Ah, real, this is the real weather. This, yes. This is the real weather.
Yako ni ya sungura.
Okay.
Kuja uninusie nanuka ng'ombe. Kuja usikuje usikie.
Hey, we, ng'ombe.
Acha ujinga bwana. Eh.
Lakini nyi wazee wawili,
Mheshimiwa, ni kusema ukweli.
ni nini nawasumbua?
Huyu ndiye aliipa, alichiipia mheshimiwa, anakuja kumusia huyu nini tiles na nini na simiti kwake. Huyu akakataa mheshimiwa kwa sababu zilikuwa zake mheshimiwa.
Umemaliza maswali.
Nimemaliza maswali.
Tunaye shahidi mwingine?
Sina mashahidi mwingine mheshimiwa.
Hakuna shahidi mwingine wa mwisho mheshimiwa. Asante kwa wakati wako Bwana Ondiek.
Ndio, sina ingine. Anyway,
Bwana Nyangumi.
Teke teke.
Semeji, all the best.
Shemeji kani, don't shemeji me. Ndaambia tata yangu akutoroke.
Aende wapi?
Amutoroke because this guy is a thief.
Eleza hii mahakama majina yao kamili.
Mi naitwa Nyangumi Kiboko Makofia.
Unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Mimi iko na biashara kidogo.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii ambayo tunakabiliana nayo.
Sasa kuhusiana na hii case, hii mtu naitwa Obadia likuja kwangu ndani ya duka. Kaangalia stock yangu, akasema hii stock yako iko chini zaidi. Na mimi najua distributor ambaye anauza vitu kwa bei rahisi.
Rahisi. Mwisho nini kifanyika? Aliweza kuletea huyo jamaa?
Yeye lileta hiyo distributor.
Shida ikawa nini baadaye?
Sasa shida nakuwa namna hii. Hao watu wakausia mimi simiti. Hawa naleta. Naambia mimi receipt baadaye.
Baadaye.
Sasa ile hawa lileta hii, mimi alisituka siku moja polisi nakuja.
Baada ya pale nini kilifanyika?
Sasa ndio hawa waliuliza mimi kama mimi najua bila naweza pata ile agent ya distributor. Mimi akapeleka hao kwa hiyo agent.
Ndio maana leo uko hapa kama shahidi.
Ndio maana mimi iko hapa kutoa ushahidi.
Unaweza tambua watu ambao unaongea kuhusu?
Hii naitwa Obadia, ndio agent.
Gani yule hapo pale mwisho?
Na hii ingine ndio distributor mwenyewe.
Sawa sawa, mheshimiwa ameweza kuwatambua ni hayo tu.
Mshtakiwa wa kwanza una swali?
Ndio mheshimiwa.
Endelea.
Nyangumi, niko na makosa gani?
Yes. Sasa makosa yako si wewe ulipeleka mimi kwa mtu ambaye wewe unajua vizuri kabisa naiba hii bibi.
Ni hayo tu mheshimiwa, sina mambo.
Mshtakiwa wa pili una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Makofia.
Yes.
Nyangumi.
Yes.
How can you buy things that they have taken?
Yeah?
Apedo.
Vitu ambayo imeibiwa mheshimiwa. Who are you?
Hii ni agent yako na wewe ndio distributor.
I don't know. Wewe ndio unaniambia ni agent yangu, but I don't know.
Wewe umjui huyo?
Mimi simjui. I don't know this guy.
Leo wewe naruka.
Nani?
Wewe.
Mimi niko na wholesale. Niko na wholesale.
Sasa mimi tajuaje na hii mtu yako ndio nileta wewe?
Utajuaje ndo kwa nini unanunua vitu ambao hujui zimetoka wapi? Utajua haujui.
Atajua jua haujui.
Yes.
Come out.
Wewe umemaliza maswali?
Please. Nimemaliza maswali mheshimiwa.
Tunaye shahidi mwingine?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Yes.
Asante kwa wakati.
Washtakiwa, koti imeonelea mna kesi ya kujibu.
Ni
Mshtakiwa wa kwanza, majina yako kamili.
Majina yangu kamili ni Obadia Kariuki Mzae.
okay, sawa sawa.
Unaishi wapi?
Kwa nyumba.
Ndiyo, kwa nyumba wapi?
Bed sita.
Hebu anza kujitetea.
Nyumba. Mi kusema kweli mheshimiwa, ni vile unaweza kutwa na nuks muadhara. Huu mtu ndio ameniletea hii mambo yote.
Excuse me.
Hii.
Na nilikwambia nitakuchapa kofi.
Eh?
Mimi sipembelesangi watu.
Mheshimiwa, kwanza mimi naomba unisamehee.
Unacheza na mimi bwana.
Mshtakiwa wa pili, majina yako kamili.
Lakini mse Kholiita bananganga Alphonse Makacha tatimakuwa mheshimiwa.
Unaishi wapi?
Kwa nyumba mheshimiwa pia mimi.
Najua unaishi kwa nyumba. Unaishi mtaa gani?
Brukora mheshimiwa Kariobangi.
Kariobangi.
Ndio.
Unafanya kazi gani?
Mimi kusema ukweli mheshimiwa, mimi nafanya kazi ya mkokoteni.
Nimesikia wewe ndio uko kwa hiyo wholesale ya kuuza vitu vya ujenzi.
Umesikia? Sasa mimi nakwambia ile kazi mimi nafanyanga. Wewe ulisikia mheshimiwa. Mimi nakwambia ile kazi nafanyanga.
Unafanya
Now, that guy who said that I'm the one who called that guy to with pikipiki and to drive in to site this
mimi hata sikuelewi.
Wacha basi.
Si uongee lugha ile utaelewa mimi.
Mimi sifanyi kazi mahali yoyote, kazi yangu ni ya mkokoteni mheshimiwa.
Ama mimi, hata mimi si mimi.
Na mimi am not a wholesale, na sijawahi usia mtu mchangarao ama msumari ama kabiro mheshimiwa. Hiyo sijawahi fanya.
Si mimi mama, si mimi yo.
Kazi ambayo nafanya ni wewe nyamaza
Wewe
Si mimi mama, si mimi yo.
Unda si nilikwambia nitamchapa huyu.
kiongozi wa mashtaka,
Eh? What are you talking about?
We.
Mheshimiwa,
una jambo la kusema kabla koti haijatoa hukumu?
asante mheshimiwa.
Nyinyi watu wawili nyinyi
Mheshimiwa, kesi kama hizi zimekuwa zikiendelea sana. Mheshimiwa, ukweli wa mambo kwa wale mashahidi ambao wamefika hapa inaonyesha kuwa hawa wawili walishirikiana ili kuweza kumlaghai mzee Ondiek. Mheshimiwa, naomba koti hii wachukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi.
Hey.
washtakiwa, sheria iliyoshtaki katika shtaka la kwanza iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 275, na sheria iliyoshtaki katika shtaka la pili vile vile iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 313.
Ndio mheshimiwa.
Natakiwa mfahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yoyote ule kuwa mlaghai na mwizi ambaye unachukua kitu ambacho si chako na kukitumia kwa njia nyingine.
Ndio mheshimiwa.
Imekuwa ni tabia ya watu, unanunua vyombo vya ujenzi, vikifika pale fundi ameiba nusu, anakujengea na nusu. Akiambiwa anunue simiti mifuko 20, anaenda ananunua mifuko 20, 10 ni yake, 10 ndio ya kwenda kujenga.
Oh no.
Hiyo ni tabia mbaya sana. Koti hii imewapata na hatia nyote wawili.
Ate? Enga isn't yo dawe mkele.
Hiyo
Wewe.
Olala sasa.
Wewe.
utaongea ukifika huko.
Ni huyu ama ni mimi?
Koti nimesema nyote wawili. Wewe na wewe masikio yako ni mabovu.
Wewe ni wade hela tena wewe.
Wedukadere ngoma.
Ukadera kwa mwana.
Wewe.
Usiniletee ujinga wewe.
Wewe.
Huyu.
We.
Koti hii imewafunga kifungo cha miaka 7 7 kila mmoja wenu.
Huyu.
Wewe 7 na wewe 7.
Sasa na mimi niko na watoto, mimi unanifunga kwa nini?
Na mukitoka, hata kama wacha
Na wao ndio
We.
watoto, hata ungekuwa na wajukuu, sheria haijui cha watoto. Huendi kuiba kwa sababu ati usingizie watoto.
Na nitaenda overseas, madam.
Sikia, koti imewafunga kifungo cha miaka 7 kila mmoja wenu.
Eh.
Mko na siku 14 za kurudisha rufaa kama hamkuridhika na uamuzi wa hii koti.
Na mimi
Na kesi yenu imekwisha.
Your Honor, naomba tu msamaha please.
Your Honor.
Huyu msinifunge naye kwa sababu huyu nitamaliza.
Sasa mimi sijui, ngoja,
Ate?
Huyu nitamaliza.
mimi sijui kule mnaenda kufungwa, kama mnaenda Kamiti, kama mnaenda Industrial, mimi sijui. Sasa we utaenda kuambia wale watawapeleka, ndio utawaambia kule utapelekwa.
Mimi afadhali mnipeleke Hague basi. Huyu abaki industrial area mheshimiwa. Mimi mnipeleke Hague.
Wewe ondoka.
Wewe ndio jaji.
Kama ito. Enda, mimi naongea na mkubwa hapa na enda, huyu mtu namna gani?
Wewe.
Sorry baba.
Naongea na mkubwa.